Hello guys, mambo vipi? Ikiwa ni tunaelekea date ya tongaje ya 31st ya kufunga mwaka.
31st ya kufunga mwaka.
So sijui nyinyi mnafungia wapi mwaka? Tukianzia tu hapa tongaje Queen. Unafungia mwaka wapi hiyo siku?
Mi naenda kufungia huko Nairobi.
Nairobi.
Kwa hiyo mkutano ya Shusho. Mi siwezi kosa.
Hauwezi kosa hiyo.
Siwezi kosa.
So hiyo siku utaenda peke yako ama mtachukua na yeah.
Tutaenda tukiwa wengi hivi. Siwezi enda peke yangu.
Na so na mbona ukaamua kwenda ni na kuna makanisa huku mahali unakaa?
Tutachukuana hivi. Nimeamua kuenda huko juu unajua sasa ukienda, unajua sasa ni kufunga mwaka.
Yeah.
So mi naona, mi nasema niende hata nibadilishe mawazo kidogo. Nisikae mahali nimezoea sana
So unasema new year mambo mapya, sio?
with new things, yeah.
So tunaenda kufunga mwaka wapi?
Na vitu mapya.
Yeah, so sijui wewe unaenda kufunga wapi mwaka bana? Comment pale TV, weka tu pale, unaona kwa comment pale, comment section, weka tu pale comment yako, unafungia wapi mwaka na unafungulia wapi mwaka.
Yeah.
Yaani kama ni Chero Queen amesema anafungia kule hivyo ni tongaje kule Nairobi.
Nairobi, yeah.
But sijui kama umesikia kwamba kama ukienda kule kama uko na deni utatoka kama hauna deni.
Kama una deni, yeah.
So uko na deni?
Siwezi kosa.
Hauwezi kosa.
Deni nayo siwezi kosa.
Deni gani? Sababu unajua Kenya iko na deni, si ndio?
Yeah.
Tunasema ni trilioni. Maybe ni deni. Tuseme hata deni ya mama mboga ni deni.
Si ni deni juu bado nakudai.
Yeah. Sasa niulize.
Lakini kama ni kuenda huko na kurudi bila deni, si heri tuende.
Yeah. Wewe uende. So niulize, nani ataenda kulipa hii deni? Oh, si umeona? Sasa kwa mfano uko na deni ya mtu ngiri 10, si ndio?
Yeah.
10,000. Nani anaenda kulipa hii deni?
Mimi sasa hapo nitazama kidogo, nitazama kidogo.
Yeah. Ama tuulize Christine. Ama tuulize Christine. Anaitwa Christian.
La, Christine Shusho.
Tumuulize, si ndio? Sababu pale yeah.
Yeye ndio anaweza tuambia juu hata mimi kitu yenye imenipeleka huko ni hiyo kitu ya kuenda kurudi bila deni.
Yeah. Bila deni. Hii ndio inakupeleka kule.
Yes. Shida tu ni ile sijui sasa ya hiyo deni italipwa aje.
Yeah. Haujui venye italipwa.
Lakini mi naenda.
So, okay, nimesikia pia akisema ni kama umevuka rastas, si ndio?
Dread.
Trade.
Yeah.
Trade, yeah. Kama umevuka trade hiyo siku, kesho yake utaamka kama kila kitu iko clean.
Tarudi kama yeah, umenyolewa, uko sawa.
Kila kitu, yeah. Unakubaliana na hiyo?
Hiyo naye siwezi kataa juu hata mimi mwenyewe sina dread.
Yeah. Hauna trade.
Yeah.
Basi unaona uko na nywele kubwa. Si ukienda kule, I mean, kama ulikuwa mchafu, unaamka asubuhi kama okay, new year unaamka ukiwa msafi, si ndio?
Ah. Mm. Mm. Msafi, yeah.
Msafi. So kitu gani ingine tena kama unafuta banki, anasema kama unatumianga zile ni unajua zile itongaje hiyo madawa, kama unatumia madawa bangi, si ndio?
Si ni bangi ama? Mm. Mm.
Hiyo sio bangi peke yake. Sio tumia mihadarati, si ndio?
Yeah. Dawa za kulevya zote
Ukitoka kule, yeah. Ukienda kule utafanyaje? Ikifika mwaka mpya
utakuwa umeacha.
kila kitu utakuwa umeacha, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kumaanisha Kenya tutakuwa mbele.
Sasa sio ni kama tu maombi, yani wako na imani.
Yeah.
Yeah.
Sasa umejua, tukisema hivyo kuna watu biashara za watu zitafeli. Unajua hivyo.
Si watafungua zingine. Biashara haiwezi kosa.
Gani sasa?
Hata huyo mwenye anauza hata bangi akienda huko arudi akose kuuza bangi, si akatekate mboga.
Gani sasa? Yeah. Sasa mboga
Hiyo haijakataliwa.
custom, unajua kuna customer wake wa nini?
Si hata wataenda huko na watarudi bila hiyo, wataenda.
Wa dawa. Wapi? Sasa basi kwa mfano ni wewe, utakusanya watu wako wote muende nao.
Yeah.
Yeah.
Mimi kama ni mimi.
Yeah.
Yeah. Kwa side zangu.
Utawalipia fare. Yeah. Utawalipia fare.
Kila mtu atatoa fare.
Wapi?
Haezi kosa. Kwani mimi nitatoa wapi?
Sasa ni hao watu wanakutumia nini mihadarati? Ushaona kini? Wakiwa tuna pesa wanakaa nayo kabisa.
Hawezi kosa.
Hawezi kosa.
Hawezi kosa. Like, unaona kama mtu tuseme kama unataka ubadilishe yani maisha, huwezi kosa pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Utatafuta upate, at least uende ubadilishe maisha.
Yeah.
Si umesikia huko ni kubadilisha maisha.
Ni kubadilisha maisha kabisa.
Yeah.
Yeah.
Hii mwaka unaacha vitu za hii mwaka, unaruka mwaka ingine na vitu mpya.
Yeah. Yeah.
Sasa si utang'ang'ana uende ufanye jambo at least maisha yako ibadilike.
Ufanye ni yeah.
Yeah.
So anyway, uje sasa wanasema ukienda pale utachange ndio maisha yako. Uje wanasema kwamba kitu cha kwanza ukuwe na imani. Si ndio?
Hiyo ndio ya kwanza.
Uko na imani.
Mm.
Wewe kwanza uko na imani. Wewe umesema uko na deni.
Yeah.
Si ndio? Uko na deni bila deni.
Yeah, na niko na imani nitarudi bila hiyo deni.
Sasa swali ni kwamba nani atalipa hiyo deni? Na okay, ama kibibilia wanasema Yesu alimaliza yote.
Mm.
Si ndio?
Yeah.
Sinza tunaenda kule
Tunarudi bila deni.
Tunarudi bila deni.
Yeah.
But I think hiyo show itakuwa kubwa sana. So okay.
Kumaanisha Mungu ako huko ametungojea aende abebe madhambi zetu turudi bila hizo, bila dhambi.
Amewaongojea kule. Yeah. Bila hizo. Na sijui Christine mwenyewe ametoka wapi leo. Sijui ametoka wapi sababu amefika leo kwa, I think kwa airport. Ameshuka leo kwa airport. Sijui alikuwa ameenda wapi. Kwa unajua unaweza kuwa unajua alikuwa ameenda. Ama
Sijui mahali, lakini mi najua alizaliwa Tanzania, lakini sasa sijui ana, yeah.
hauwezi jua ametoka wapi. Yeah. Ama alikuwa ameenda kuleta hizo baraka.
Unajua
Amekuja nazo.
baraka nazo Mungu ndiye ako nazo.
Yeah.
Hapo nayo nitakataa kidogo.
Yeah. Utakataa.
Yeah. Juu unaona hata tuseme wewe ni pastor.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Naweza kuja kwako nataka maombi.
Yeah.
Kama sina imani Mungu ndiye ataniponya, sitapona.
Yeah. Yeah.
Si wewe ndio una hiyo nini imani. Hata wewe unategemea nani?
Sina Mungu.
Unategemea Mungu.
Yeah.
Hata Christina Shusho na yeye anategemea Mungu akuje abadilishe maisha ya watu.
Yeah. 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 But unajua hii song kwanza turudi kwa song yenyewe. Hii song bana ni kama imetolewa 2 years ago. Sijui Mungu anafanya miracle aje. Unapata walitoa ngoma sijui miaka ngapi huko zilizopita. Unaona kama Christina Shusho alitoa ngoma Shusha Nyavu 2 years ago. Unapata saizi ndio ina trend. Hiyo ndio number one on trending.
Sasa
Na hiyo ndio tunaenda kushusha nyavu nayo tarehe 31st. Manze usikose hiyo show. Sijui sijui utatokelezea wapi ama sijui unaishi wapi mahali utakuwa. Unaona kama mimi nakaa wapi? Mimi nakaa mwisho wa ni huko. Nakaa kwa boda kule. Boda kwenda ni itongaje huko ya kwenda Uganda kule.
Kwenda Uganda, yeah.
Ya sijui fare itakuwa pesa ngapi. Basi hivi nimejua ni vice versa.
Lakini utang'ang'ana.
Itakuwa cheap ya. But hiyo siku lazima nifike, nishushe nyavu asubuhi, niamke kama nimeomoka. Ni hivyo. Watu wa madeni tu sawa. Sisi tuna madeni zote.
Tu sawa.
Sawa. Hiyo siku ningoje please twende wote. Sawa.
Nitaongojea.
Yeah, ama wa kwanza kufika ashikie mwingine kiti.
Sasa
Sawa.
lakini wewe sasa mimi nitatangulia juu mimi niko Nakuru.
Yeah.
Wewe kitambo ukuje utanipata huko.
Yeah. Yeah.
Sasa nitakushikia kiti.
Hiyo unishikie kiti hiyo siku please, usi miss.
Yeah.
Ukuwe wa kwanza pale sawa. Na ukuja na watu wako. Unajua?
Siwezi kosa.
Eh.
Siwezi enda peke yangu.
Usiomoke peke yako kwa village utarogwa. Sawa.
Siwezi, yeah.
Utarogwa. Kuomoka peke yako kwa village utarogwa. Watasema bana mbona ulienda peke yako na unajua si tuko hapa pia.
Sasa itabidi ni sanye sanye watu hivyo tuende wote.
Umeona? Yeah. Yeah. Usimisi hiyo siku.
Yeah.
Okay, sasa.
Sasa najua hata wanasikia. Yeah, hiyo siku
Anasikia. Na pia usimisi bana, kama uko na deni fika huko, kama uko na marastas fika huko.
fika huko kama mfuta bangi, muuzaji bangi zote.
Kama we ni unavuta, yeah, fika kule tarehe 31st. Usijali location iko Nairobi.
Yeah.
Wewe enda Nairobi utajua njia zote zinaenda wapi. Tarehe 35 njia zote zinaelekea wapi? Huko kwa concert ya Christina Shusho, sawa?
Huko. Yeah.
Mfike kule hivyo. Hey, thanks so much. Anasema aje mwisho mwisho pale.
Tunasema tu
Yeah.
tunataka kuvuka mwaka bila stress.
Yeah. Bila stress.
Bila stress.
Yeah.
Madeni zote zibaki 2023. Si tunavuka 2024 bila madeni.
Yeah. Bila madeni kabisa.
Yeah, na baraka mingi.
Yeah, kama tumeenda sana sana.
Yeah.
Anyway, on behalf of TNN, nasema thanks so much. Happy New Year. Sawa, mlikula Christmas peke yenu. Mwaka tena mkule peke yenu mtaona. Sawa.